Na unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Bunge la Taifa la Kenya huenda likaharamisha mijadala, uchapishaji na usambazaji wa taarifa kuhusu ushoga na usagaji. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amewasilisha hoja kwenye bunge hilo ambayo iwapo itaungwa mkono itaharamisha mijadala, uchapishaji na hata matangazo yanayofungamana na hoja hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wabunge walipinga wakihoji kuwa itakandamiza uhuru wa kujieleza.
Leo katika madarasa watoto wetu wanafunzwa, vitabu vinachapishwa. Angalieni nchi jirani ya Tanzania, waziri husika wa elimu amepiga marufuku vitabu mbalimbali ambazo zinatumiwa nchini Tanzania kuleta uchafu huo katika nchi hiyo. Wamepiga marufuku. Sisi hapa Kenya ni kusema hayatuhusu demokrasia. Demokrasia gani hiyo? Demokrasia ya kijambazi. Eti leo katika selebasi watoto wetu wanafunzwa eti mama wawili na mtoto, baba wawili na mtoto. Utakuwaje na baba wawili kama hiyo si ushoga na kama hiyo si usagaji, na mnataka kuchafua watoto wetu?
Kwa hakika tuliyapenda ya mzungu, tukayapenda ya mmishonari, lakini hivi sasa anatupotosha. Umasikini sio kilema, udhaifu na unyonge usiwe sababu ya sisi kufikishwa mahali ambapo tumefikishwa hivi sasa.
Lengo la uhusiano kati ya kike na kiume ni kuzaa, hakuna lingine. Itachukua muda gani dunia ikae bila watu? Tutabaki na wanyama peke yao, kwa sababu wanyama hawafanyi matendo haya hata kidogo. Kila kiungo cha binadamu kiko na kazi yake.
Naona ni kama wazungu wameamua kutumaliza sisi, kwa sababu tunapotembea huko kwao tunaona katika idadi yao watu wale wengi ni wazee sana, ni kama